Ikiwa Mahakama Kuu na wanasheria nchini wakiwa katika shamra shamra za maadhimisho ya wiki ya sheria, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haitasita kuwachukulia hatua watumishi wa serikali wanaokiuka sheria na taratibu katika kutekeleza majukumu yao. Ni katika hotuba yake wakati wa hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi jengo la Mahakama Kuu huko Tunguu, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewasihi watumishi wa serikali hususan wanaohusika na masuala ya ununuzi na ugavi na wanaohusika katika kuandaa tenda za ujenzi na kuwataka wasijihusishe na masuala ambayo hayana tija kwao.
Kadhalika, kwa upande wa Zanzibar hivi sasa tunashughulikia sana eneo jipya la kiuchumi la utafutaji na uchimbaji mafuta na gesi asilia. Mambo haya yote yanahitaji sheria madhubuti na mahakama zetu zinapaswa yashughulikie mambo haya ipasavyo. Ipo haja ya kuzitazama upya sheria zetu kwa kuzirekebisha au tuzitunge nyingine. Law Review Commission ina nafasi kubwa ya kutafakari maswali haya. Mawasiliano mengi ya kiofisi katika nchi nyingi hivi duniani sasa yanapunguza matumaini ya matumizi ya karatasi. Ni mtandao ndio unaofanya kazi zaidi. Kwa hivyo nami na kuhimizeni waheshimiwa majaji, mahakimu, makadhi na makarani wote na watendaji wengine wa mahakama, muendelee kujifunza matumizi ya TEHAMA ili muweze kuyakabili vizuri mahitaji ya kisasa ya shughuli zenu. Lakini la msingi zaidi, nao msichelee kuhudhuria mikutano ya kimataifa, semina, ili msiachwe nyuma. Yapangeni mambo yenu kwenye bajeti ya kila mwaka. Ndugu wananchi, napenda nihimize kampuni yetu ya Advent nayo ifanye kazi kwa jitihada. Kama tulivyoona leo, tumeshangazwa wengi kwa hatua hii iliyofikia. Natamani sana jengo hili lijengwe kwa wakati mzuri na liendelee madhubuti kama nilivyoona nguzo zake za zege. Matarajio yetu ni kuona jengo hili linadumu kwa muda mrefu sana, ikiwezekana ilizidi lile la Vuga miaka 100 na kidogo. Kadhalika ni imani yangu kwamba msimamizi wa ujenzi huu atatekeleza wajibu wake ipasavyo ili kazi ya ujenzi iwe nzuri yenye viwango vinavyokubalika kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi huu. Namalizia hotuba yangu kwa kushukuru kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar na watendaji wako wote kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu sana. Tukijaliwa na uhai, kesho tarehe 11 mwezi huu wa pili ni siku ya sheria duniani. Kwa inshallah tutakutana tena katika hafla ya maadhimisho ya siku hii muhimu tukijaliwa. Nimefarijika sana kuona kwamba mmeanza kuiadhimisha siku hii ya sheria kwa wiki nzima shamra shamra tofauti zikiwemo kwa shamra shamra tofauti zikiwemo uwekaji huu wa jiwe la msingi pamoja na shughuli za kutoa elimu kwa wananchi Unguja na Pemba juu ya mambo yanayohusiana na haki zao za kikatiba na sheria. Hili ni jambo jema na kupongezeni kwa dhati sana. Kadhalika naamini kwamba katika wiki hiyo mmepata nafasi ya kujitathmini na kujua kiwango cha mafanikio yenu mliyopata, lakini vile vile mmeweza kujua changamoto zinazokukabilini na jinsi ya kuzitatua changamoto hizo. Naamini kwamba mtaongeza bidii katika kuwatumikia wananchi wa Zanzibar, hasa wale wenye mashauri yao mahakamani, ili waweze kupata haki yao na ustahiki bila ya kuchukua muda mrefu sana. Wawe waaminifu sana. Fika pahala serikali haitochelea kuwachukulia hatua, tutawarudisha kazi waifanye mara tatu, mara nne au mara tano mpaka turidhike. Ndio maana kitu serikali. Kwa leo naeleza dhahiri hapa mchana kwa watu wote wasikie kama vitengo hivi vya procurement visifanye mizengo ilikuwa haina maana. Tumewapa dhamana ya kusimamia Maslahi ya serikali katika ununuzi wa vifaa na nyenzo, waichukue dhamana hiyo kwa uaminifu mkubwa.
Nimezungumza pia na baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo kuona wanaizungumziaje na maoni yao juu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Kwa kweli tuseme kwamba tumefungua ukurasa mpya wa historia ya mkoa wetu kutoka historia iliyoandikwa miaka 105 au 107 kama alivyoelezea Mheshimiwa Rais, ya kuwa na jengo la Mahakama Kuu liliyopo Vuga, na leo hii kunafunguliwa historia mpya ya kuendeleza au kuanza ujenzi wa jengo la Mahakama Kuu katika mkoa wa Kusini Unguja. Jambo hili kwa kweli ni chachu kwetu katika dhana ya maendeleo ya mkoa wa Kusini Unguja, na kwa kweli katika dhana hasa tulionayo pana zaidi ya kuona wilaya yetu ya Kati inaimarika zaidi na mkoa wetu wa Kusini Unguja unaendelea kukua siku hadi siku. Mheshimiwa Rais alitaja kuhusiana na mji wa Tunguu, maendeleo yake, lakini pia na namna serikali ilivyokushawekeza kwenye majengo mengine. Sasa mimi niseme tu kwamba katika jengo hili linaloendelea na ujenzi hapa la Mahakama Kuu ya Zanzibar kuja Tunguu, kwa kweli niseme kwamba niunge mkono na niseme ile dhana niliyokuwa nikisema kwamba sasa kusini kwa maendeleo, maendeleo yenyewe ni haya. Tunaishukuru sana serikali chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuona kwamba kuna haja ya kuendelea kukuza maendeleo, na kwa kiasi kikubwa sehemu ya maendeleo hayo yakawa yamegusa mkoa wetu. Tunajivunia.
Mheshimiwa Rais katika hotuba yake mwisho kabisa amegusia kuhusiana na vitendo vya ubadhilifu ama tuipe jina gani, lakini amekusudia watu wa manunuzi kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao. Wewe ni msimamizi wa serikali ya mkoa huu, lakini kwa upande wako watu kama wa namna hii unawapa angalizo gani?
Siku tatu zilizopita nilikuwa na mazungumzo na wafanyakazi wote wa serikali wa mkoa wa Kusini Unguja. Wakati na mazungumzo yale, nilichokifanya la kwanza niliwakumbusha kuhusu uwajibikaji, lakini pia niliwakumbusha kuhusu uzalendo, na pia niliwakumbusha kuhusu ubunifu, na hatimaye tuweze kupata mafanikio katika utendaji wa shughuli zetu mbalimbali. Nina matumaini kuwa mkutano ule na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaliyoendelea kutoka hii leo itakuwa ni chachu hasa kwa vijana wetu ambao wanafanya kazi katika maeneo yenye mnasaba na manunuzi na ugavi, kwa sababu haya yanakwenda fedha nyingi za umma. Ukiangalia bajeti za ofisi zote, sehemu kubwa ya bajeti zetu tukiacha mishahara na mafao mengine ni zile zinazoelekea kwenye manunuzi na ugavi. Na kwenye manunuzi iko miradi ya maendeleo, lakini pia ziko huduma mbalimbali zikiwemo huduma za stationery, vifaa vya, kwa maana ya vifaa vya kuandikia, kompyuta na kadhalika. Hayo yote ni maeneo ambayo yanahitaji kuwa na uangalifu mkubwa kwa sababu yana ushawishi wa kuweza kutumia vibaya rasilimali fedha za serikali. Kwa hiyo nami ni muunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwakumbusha wananchi watendaji wote wa mkoa wa Kusini Unguja na hasa wa vitengo vyenye mnasaba na manunuzi na ugavi waweze kuzingatia taratibu za kisheria, wajae uzalendo, wahakikishe kuwa macho, masikio, fikra na akili zao zinalenga kwenye ufanisi wa serikali na sio wao kujipatia vipato binafsi kupitia majukumu walionayo.
Shamra shamra hizi zimeanza mwaka 2012 na zimeanzwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa hiyo haya ni mageuzi ambayo yamekuja kupitia uongozi wake wa miaka 10 ambao sasa ndio tuko miaka 10. Katika mageuzi ambayo amefanya ni kutizama taasisi za kisheria. Of course alianza na ofisi ambayo naisimamia sasa hivi, ofisi ya mwanasheria mkuu, jengo la kisasa, na sasa hivi ni mahakama. Ili haki itendeke, haki inatendeka mahakama, na lazima mahakama kuwe ni pahala ambapo kuna utulivu. Lazima majaji wawe na sehemu yao ya utulivu, wawe na sehemu ambayo wananchi wanaweza kuja kutulia, kusikilizwa na kutoa ushahidi wao na kupata haki ambayo wanaitaka mahakamani. Kwa hiyo jengo hili ni ishara na dhamira nzuri ya Dr. Ali Mohamed Shein ya kusimamia sekta ya sheria kwa Zanzibar. Na sisi Zanzibar tutakuwa sawa na duniani kama na sisi tuna sheria nzuri, lakini pia tuna vitendea kazi vizuri na tuna majengo mazuri ya taasisi zetu za kisheria ikiongozwa na mahakama.
Kwa kweli siku ya leo ina umuhimu mkubwa sana katika kwanza historia yetu ya Zanzibar.
kwa kuweza kuweka jiwe la msingi la Mahakama Kuu hii mpya, mahakama ambayo tunategemea kwamba ni jengo la kisasa litakuwa linakuwa na kazi zote. Mahakama ya Rufaa Tanzania itakuwepo hapa, mahakama ya Kadhi Mkuu itakuwemo ndani yake, lakini pia tutakuwa na ukubwa wa uendeshaji wa makesi tofauti na sema tunatarajia. Ikiwa ikiangalia jengo la Mahakama Kuu la Vuga tayari jengo la zamani sana limechakaa, lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa chini ya rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein kuweza kutoa ahadi na ameitekeleza, pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni ahadi yake mwenyewe, ni wazo ambalo kaja nalo yeye mwenyewe binafsi. Mwaka 2016 aliweza kutoa ahadi ya kusema kwamba anataka kujenga mahakama mpya ya Zanzibar, na leo alhamdulillah tumeona na mwenyewe amefurahi zaidi kuja la msingi.
Kwa kweli tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kama Mheshimiwa Rais alivyozielezea na viongozi wengine walivyojaribu kuzielezea. Tuna changamoto kubwa sana katika majengo yetu, katika uendeshaji wa mahakama zetu. Lakini jengo hili leo limewekwa jengo la msingi na tunatarajia kwamba ujenzi wake utamaliza ndani ya mwaka huu. Na mahakama kuu tutapata nafasi kubwa sana, na tunaamini zile changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili zinaweza zikamaliza kwa wakati.
Wa jiwe hilo la msingi katika ujenzi wa jengo hilo la Mahakama Kuu unaelezwa kuwapa nafasi zaidi majaji wa Mahakama Kuu kufanya kazi zao kutokana na ufinyu wa nafasi katika jengo la Mahakama Kuu Vuga jijini Zanzibar, jengo ambalo linakadiriwa kujengwa zaidi ya miaka 100 iliyopita.
Katika shamra shamra za maadhimisho ya wiki ya sheria hapa Tunguu kisiwani Unguja, ambapo mgeni rasmi siku ya leo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na viongozi wengine wa Mahakama Kuu, lakini pia viongozi wa chama na serikali wamejumuika kwa pamoja katika hafla hii kusindikiza Mahakama Kuu katika uzinduzi ama uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa Mahakama Kuu hapa Tunguu kisiwani Unguja. Kikubwa kilichosisitizwa ama kuhamasishwa na Mheshimiwa Rais ambaye ndio mgeni rasmi katika hafla hii, amesisitiza kuhusiana na utawala wa sheria, lakini amesisitiza pia kuhusiana na kuchukuliwa hatua kwa wale watu wa manunuzi na ugavi katika sekta za umma ambao wanaonekana kwa namna moja au nyingine kwenda kombo ama kutokufuata sheria katika nafasi zao ambazo wanazifanyia kazi. Kutoka hapa Tunguu kisiwani Unguja, mimi ni Masoud Maganga na hii ni KTV.